Sikiza, utanipa mke wangu. Sio, niruhusu. Utanipa mke wangu.
Ngoja ngoja Tony.
Utanipa mke wangu.
Ngoja bwana. Bro kabisa nimekuambia na wewe tuambie tumalize hii kitu bwana. Hatutaki kuleta vita sana. Si ukuba
Ukinipiga utampata.
Nipe mke wangu.
Ukinipiga utampata. Bibi yake anakuja muone na yeye.
Fanya hivi. Wacha tufanye hivi. Uko sure tutakupea dakika ngapi? Tukupea dakika ngapi?
10 minutes bibi yake anakuja uende.
Utangoja 10 minutes.
Nitangoja, na usinitishe wewe. Wajifanya mjanja sio? Wajifanya mjanja.
Mimi cha kutisha.
Wajifanya mjanja.
Mimi cha kutisha.
Watisha kwako.
Bro, kama kuna kitu tuko nayo in time. 10 minutes tuko hapa tunamngoja akuje.
Anakuja 10 minutes.
Sawa. Umesikia? Tumngoja 10 minutes.
Nitasubiri. Nitasubiri.
Na usitudanganye.
Bibi yake anakuja.
Unajua ndo na make hizi vitu zinakuwa wa sana. Umetudanganya, umesema mara ya kwanza hayuko. Tumepata nguo zake ndizo zimeenda wapi hizo nguo?
Nguo ndio hizi hapa, ndio hizi. Hizi ni wewe. Hizi ni wewe, hizi nakuuliza ni wewe. Ndio hizi.
Hey, bro unakaa na anti yako, unalala na anti yako mpaka nguo zake ndizo. Kwani ulikuwa umemtoa kwa juu ama ulikuwa unamuosha?
Ah.
So yo guys, once again toka Ondieki Kenya manze, we are back manze. Kama huja subscribe manze, na kuomba subscribe manze, ulike, ushare, comment manze, ndo tufike 4K subscribers manze. So mliona last time vile ilikuwa tulikuwa na brother ya Gabriel. Brother ya Gabriel alituhakikishia kwamba atajaribu sana tumpate Gabriel. So Gabriel ni jana, si Gabriel, brother ya Gabriel ni jana alinipigia simu akaniambia angalia ni box yako, kuna kitu nimekutumia huko. So kuingia ni box nikapata kuna namba alikuwa amenitumia huko, na hiyo namba ilikuwa huko, akaniambia pigia huyo jamaa anaweza tusaidia kumpata Gabriel. So nikampigia simu na huyo jamaa ndio huyu mwenye ako hapa. So before tuendelee into details manze, wacha kwanza tujue kila mtu anashindaje hapa. So ukoaje ndugu?
Niko salama. Hali yako vipi pia?
Niko salama ndugu yangu.
Nashukuru.
Thank you for your response. Asante sana kwa sababu umekubali ukakuja. Si kila mtu anaweza itwa akuje.
Haina, hamna shida.
Asanteni sana. So Tony, unashinda vipi?
Mimi niko poa. Ni wasiwasi mwingi na stress hapa na pale.
Usijali ndugu yangu, hii kitu tutaichukua mpaka penye inafaa.
Nashukuru.
Ya utapata haki. So utuambie majina yako, maybe mnajuana na Gabriel, maybe kama unamjua Gabriel, hiyo ndio kitu imefanya tukuita. Kwanza unaitwaje?
Kwa majina naitwa Fred. Umeweza kuniita hapa kwa haya mahojiano. Though sina hata ka hint.
Sababu sikukuambia na nimekuitia nini?
Sikujua. Wewe ulinipigia tu simu ukaniambia nikija mahali fulani kuna maneno nataka kuzungumza na mimi.
Asanteni sana ndugu yangu kwa kukuja. So manze, by any chance unamjua Gabriel ama umemuona mahali?
Unajua Gabriel ni wengi lakini kuna mwenye ako famous. Huyu mmoja tu ama mnazungumzia yupi?
Kuna kijana anaitwa Gabriel. Gabriel na maybe anaweza kuwa anaishi kwako ama karibu na kwako. Umemwona mahali popote?
Oh, yeah. Namfahamu kabisa.
Unamjua?
Namfahamu. Namfahamu Gabriel. Ni kijana ambaye anaishi kwangu.
Anaishi kwako?
Kama ni huyo sijui, huenda ni yeye lakini sina
Okay, huyu mwenye alinitumia namba yako aliniambia hiyo namba maybe inaweza wasaidia kumpata Gabriel. So huyu mwenye Gabriel mwenye ako kwako maybe anakaaje?
Ni kijana si mrefu si mfupi but anachezea tu hapo katikati. Yeah.
Ndio hiyo tunatafuta. So manze, amekuwa kwako tangu when na sababu gani mimi pia amekuambia amekuja kukaa kwako? Alikutembelea akakwambia kwamba amekuja tua kwako siku chache ama ni aje?
Gabriel ni kijana ambaye amekaa kwangu kwa wiki zinaelekea kuisha mbili. Ghafla alikuja akaniambia kuwa ana shida fulani ya kifedha ya kulipa nyumba iliyomlazimu kufungiwa nyumba.
So akakwambia kwamba amekosa rent.
Okay, na ni kijana ambaye tumejuana naye kwa muda wa miaka 2.5. Ya, amekuwa chini ya ulinzi wangu, mimi nimekuwa supervisor wake.
Oh, yaani kikazi eh?
Kikazi, ya. Lakini kwa vile nilivyopigwa transfer kidogo nikamwacha, lakini tulijuana na yeye, alikuwa ni rafiki, alikuwa yani rafiki ambaye alikuwa kwa karibu sana.
Oh, yani ni just friends, hakuna kitu ati ya nguo nini ya nini ndugu.
Ni rafiki tu, lakini ni kijana ambaye ni mkakamavu sana. Ya, kwa kazi nayo anafanya kazi, lakini sasa mahali ikifika wakati wa kifedha pesa anayolipwa sasa, hapo ndio changamoto zinakuja, sijui anapeleka wapi.
Umesema kazi yako sawa?
Kwa kazi anafanya vizuri. Yeah.
Na hiyo kazi ndo amekuja kufanyia ngo yake hapa nje.
Kazi gani hiyo? Unajua lazima mniambie ni kazi gani amekuja kufanya hapa nje, kwa sababu mimi kazi ni kazi ya okay, tunatengeneza hizi vitu kama mawaya mesh hivi.
Oh.
Yeah.
Okay, so ndugu yangu, Gabriel alifanya makosa, ametukosea, lakini wacha niseme nimejiweka ndani sababu mimi kitu alinikosea sababu tukiwa na Tony tulienda kwake akaniambia tutoke anda tuonyeshe mtu tunatafuta kwa wapi, akatoroka. So sana sana amekosea ngo yake hapa. So Gabriel ilikuwa siku gani ile Tony?
Ilikuwa wiki 2 iliyopita.
Ni wiki 2 iliyopita. So Tony alikuwa amekosana na mke wake pale, alafu huyu mwenye ni anti ya Gabriel. So kukosana pale mambo ya familia unaelewa. So mke wa Tony akatoka, ilikuwa mausiku hivi. So akaenda huko. Hajui alifika huko ama alifikiria aje akienda huko. So tulipata information, Tony alipata information kwamba mke wake ameonekana huko, akaenda akinunua sukuma, akienda kwa bafu, akirudi anaingia kwa nyumba ya kijana. Si ndivyo Tony?
Ni kweli.
Sasa tukapata hiyo information, tukaenda kutafuta mke wa Tony huko. Kufika kwa hiyo nyumba kuna kitu tulipata huko. Tulipata nguo mbili na duvet, si ndio?
Ndio. Kulikuwa ni bla mbili na duvet.
Sasa kuingia huko ulizio jamaa huyu anti yake ako wapi? Akasema ati hayuko, ati hajui ameenda wapi. Mara yani hakuwa anataka kutuambia ameenda wapi specifically. Lakini definitely sisi tulipata nguo, simu yake ilikuwa huko mpaka hiyo simu Tony alipiga ikaitana hapo kwa nyumba. So tukajaribu kukaa kwanza, alikuwa anatudanganya, tulia kidogo, tulia kidogo akuje, lakini tukatulia akuja. Baadaye akaamua ya kwamba tutoke anda tuonyeshe ako wapi. So kwa hiyo hali ya kutoka, huyu kijana unajua alitoroka akatuacha hapo mimi na Tony. So tangu hiyo siku tukutana na ndugu yake, ndugu yake sasa ndo akatuambia hii namba itawasaidia kumpata Gabriel penye yako. So huyu kijana umesema unamjua kama mchapakazi, haujaiona utukutu wake maybe, yani si mkorofi nini nini mambo na wanawake ama wasichana?
Okay, kwa muda tumefanya naye kazi. Hata ingawa kuona wana wasichana wadogo, okay, wa kiumri, lakini miaka kama 21 hivi wanafanya kazi hapa. Lakini ni upande wa machines. Ni ile tu anapita akiwasalimia, saa sijui kama kuna njia nyingine maybe anafikiria kwenda kwao. Lakini si kijana mbaya vile. Yeah.
So na nimekuambia hiyo story vile iko, umesikia vile iko. Najua huyu jamaa unajua alilala na anti yake. Alilala na anti yake sababu na nyumba ilikuwa bed sitter. Najua kile tuliona huko ni evidence that alikuwa amelala na anti yake sababu nguo mbili, panty na bra, zilikuwa kwa kitanda, si ndivyo Tony?
Zilikuwa kwa kitanda.
Zilikuwa kwa kitanda juu, jamaa alikuwa na towel, hata sijui ndo walikuwa wamemaliza. So akatoka hivyo, sio tuliingia tu kwa nyumba kama tukampata kuna towel na nguo zilikuwa kwa kitanda na simu yake ilikuwa hapo, hatujui alienda wapi. So tunataka kumpata Gabriel ili tuone njia ya kumpata bibi ya Tony. So ukikuja ulimwambia unakuja hapa?
Okay. Hapana. Sikuzungumza naye jambo lolote. Ndio tu niliamka asubuhi, nikamjulia hali alivyolala, jinsi alivyo. Nikaenda bafuni kuoga. Mkewe alikuwa ameamka kwenda kunipikia chai. Yeah.
So mke wako bado umemwacha naye hapo kwa nyumba?
Najua mke wangu alijua naenda kazi. Na pia yeye kwa sababu mimi huwa naingia kazi mapema. Kazi yake kwa sababu yeye huwa anaingia kitu saa 3 saa 4.
Mke wako?
Mke wangu. Yeah, so nikabidi nimwambie aje, utachukua hiyo kifungu kingine, uchukue gari nyingine uondoke.
Uondoke.
Mimi acha nichomoke niende meeting kidogo, niende kazi, kazini wananihitaji meeting. Lakini hakuweza kujua mahali niko.
Oh, so hakumwambia kama unakuja, ulimwambia unaenda meeting?
Nilimwambia naenda meeting ya kazi. Yeah.
So ndugu yangu, unajua unaacha Gabriel na bibi yako bwana, na wewe ni ndugu yake. Kama amekuongea ngo yake, wewe ni rafiki yake, umemwacha na bibi yako.
Okay, mimi
Si ati namchochea. Tony ako hapa anaweza sema, si Tony ako hapa anaweza, si umwambie.
Kusema kweli, yule kijana ni kijana ambaye ni mwerevu.
Yeah.
Ni chap chap. Kwa ujichuke sana, asikufanye vile alifanya mke wangu. Ameenda kwa uchungu mwingi sana, atoa roho.
Na wewe ukumbuke wewe ni rafiki yake, huyu ni ango yake na alifanyia hivyo anti yake. So okay. Na kwa ufupi sana, hatutaki tuende sana. So unaweza tusaidia kumuita Gabriel maybe sababu si ajui ulienda wapi.
Ajui nilipotoka.
Huwa hata tukiwa kwa nyumba, hata tuwe nimesonga kidogo ama nimetoka, nina simu mbili. Hata nikiacha kwa nyumba simu, hata ikipigwa hata mke wangu hawezi shika simu yangu.
Oh.
Ni ile tu atakuja niarifu umepigiwa simu na mtu fulani, mtu fulani na hivi na hivi. Kama jinsi alivyoniambia. Yeah. Lakini nilipotoka tulipatana na kijana, tukakaa, tukakunywa chai kwa pamoja. Kwa sababu nilikuwa na haraka tu kuweza hata kuzungumza hata venye tumezoea. Nikachomoka tu nikamwambia acha mimi nikimbie ki biashara ya kikazi inahitajika.
Oh, ndo ukakuja.
Ndio nikakuja.
So kuna vile unaweza maybe muita atoke kwa nyumba tu, atoke kwa nyumba. Kwanza unakaa wapi?
Mimi nakaa Donholm. Nakaa Donholm hapo kwa my estate.
So si unaweza muita umwambie akuje huko, si mbali na Doni?
Si mbali, lakini sasa unajua lazima nimpigie simu. Nitamwambia nimetoka kazi, nimepitia mahali fulani, kuna mizigo iko hapa. Aje tubebe. Hiyo ndio itakuwa tu njia moja rahisi ya kumshika yeye kuja hapa.
Sawa, tutaki kupoteza wakati. So guys manze, msikia vile iko, so endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment manze, tukiwaletea drama live manze. Peace.